Wikendi hii vijana kutoka maeneo ya Nyanza walijumuika jijini Kisumu chini ya vuguvugu la kampeni za vijana wa Azimio katika eneo la Nyanza, almaarufu Nyanza Youth Azimio Presidential Campaign Team, wakiongozwa na kiranja wao Mheshimiwa Simba Arati ambaye pia ni mbunge wa Dagoretti Kaskazini. Vijana hao chini ya kauli mbiu 100% voter turnout wameapa kusaka kura za urais kwa udi na uvumba ili kuhakikisha kuwa vijana wote wanajitokeza kumpigia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Baba the fifth is becoming the president. We must start behaving as government. We must walk around as government. Our salutations must signify the power of being in government. Our way of living now that Baba is becoming the president must show the power of being in government. Hatutaki story nyingine. The story we want ni ile kwamba umepiga kura, Raila amekuwa nini? President.
Ukiwa na baba, ugatuzi, azimio la ugatuzi inawezekana. Azimio la viwanda inawezekana. Kazi kwa wote inawezekana. Uchumi kwa kina mama inawezekana. Baba Care inawezekana. Tuanze safari ya kuleta 100% voter turnout Nyanza region.
We are going to do everything humanly possible to ensure that young people turn up in large numbers and participate in this historical moment. We have got a clear structure from the national coordinator to regional coordinator to county coordinator and representatives in the wards that we shall use to ensure that people turn up through peer-to-peer influence to ensure that we have got 100% voter turnout. May we turn up in large numbers in August. Let us vote Raila Amolo Odinga. Let us be part of this historical landmark.
Kwa majina naitwa Maitai, mimi nimetoka maeneo ya Meru. Huko mlimani tunasema hivi, ukipeana msichana wako mwaka moja ishe, hiyo boma hakuna ng'ee, mwaka ya pili hakuna ng'ee, mwaka ya tatu hakuna ng'ee. Chukua msichana wako. Tunataka asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8 tutoke sote tupatie baba kura, kikapu ya baba ijae, tupate ng'ee.
We are in this work together as young people, and we are going out to mobilize for 100% voter turnout. This work is for me and you. We have to work together as a generation that needs change.
Mimi ndio ule jeshi ya baba number 1 who is ready to take a bullet for mzee. Na mnajua vile si tuliwafinya 2017, sasa this time around tunawaambia wakuja tuwakamatie chini sawa sawa.
Tukue pamoja, tukue kwa nyumba moja kama vijana, tulete kura za Raila Amolo Odinga. And I today swear that mimi naenda kuleta kura zote za baba, bibi yangu na girlfriends yangu yote watapigia baba kura.
Vijana musirale, twende ralera, vijana musirale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Mkiona vijana tumekusanyika hapa Kisumu, ni kwa sababu imefika wakati tumeamua ya kwamba kwa yale matunda Mheshimiwa Rais wa tano Raila Amolo Odinga amekuwa akifanyia nchi yetu ya Kenya, tunampigia kura 100% for turnout. Tutazunguka jimbo letu, majimbo yetu 6 kuhakikisha ya kwamba tumepigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura ili akuwe rais wetu wa tano.
We are here for 100% voter turnout. The problem we've been having in the whole Nyanza region, we only vote 70% each and every year. The 30% votes are youths that are seated somewhere like here. Why? I used to work with around 5 or 6 youths in my caravan. On the election day, these 6 youths One you'll find coming around 50 kilometers away. The other one comes on the south of Migori. On the election day, they are on my caravan. They walk with me. At the end of the day, they will not vote. And if we have 100 politicians with 10 youths in their caravan, you'll have thousands of youths who are not voting. So we've come here to tell you guys, from today, when we are heading on to the 9th election, ensure that you vote before joining any politician in his caravan.
We are going to the main journey, which is on 9th of August. We all know that. Sawa sawa. On 9th of August, what will only make your voice to be heard is how safe you have kept your ID.
Nataka kusema kweli, nalenga kiongozi bora, ni shujaa hodari wa kupigania nchi yetu. Kiongozi si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga.
Kutoka jijini Kisumu nikiripotia HLC TV, mimi ni Emmanuel Juma.